Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito kwelikweli kuelekea mitanange ambayo wanayocheza kwa sasa, huku mambo ikionekana kuwa magumu kwenye benchi la ufundi kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na yale ambayo yapo kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito kwelikweli kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Pengine tulifikiri labda usajili ukifanyika mambo yatakuwa ni mazuri kwa upande wa Simba Sport Club, lakini bado inaonekana mambo kuwa ni mazito, wengine wakidai kwamba wanahujumiwa kwenye kikosi chao ama kile kinachoendelea kwa sasa kinaonekana kuwa ni kizito zaidi, ambapo mambo yanayoendelea kwa sasa kwenye kikosi hicho. Mimi nimekusogezea hapa mwanzo mwisho, utakwenda kujua sakata hili kubwa ambalo lipo kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Ni kama vile dalili za kuonyesha kwamba msimu huenda ukawa ni mgumu kwa wekundu wa Msimbazi zinaanza kuonekana mapema. Kwa nini? Ni kwa sababu hii. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine unazungumzia hawa ni klabu ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili. Bana, klabu ya soka ya Simba Sport Club, mambo yanaonekana kuwa ni mazito kweli kweli ndani ya kikosi chao inavyoelezwa kwa wakati huu kutokana na kile ambacho kinachoendelea. Kumekuwepo na tetesi juu ya mwamba kocha mkuu Fadlu Davids kuweza kutimka na benchi lake lote la ufundi, ukimjumlisha pia Mtanzania Suleiman Matola ambaye yupo kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa sasa, anahesabika kama sehemu ya benchi la ufundi la kocha Fadlu. Taarifa zinaeleza kwamba mwamba huyo ameamua kuondoka kwenye kikosi hicho, huku ikielezwa kwamba ofa zimepatikana sehemu nyingine ambapo mambo yanaonekana kuwa ni mazuri tofauti na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe inaelezwa kwamba wameweka dau nono zaidi, lakini kocha hataki kuweza kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Hapa nazungumzia kwenye kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, mambo yanaonekana kinachoonekana kwa sasa ni kwamba kila mmoja yuko na sakata lake, lakini taarifa ambayo ilitolewa kwa siku ya jana kuhusiana, hapa nazungumzia na kocha Fadlu Davids, taarifa ambayo ilikuwa ikiweza kuzungumza mbali itoa ilikuwa ni hapa nazungumzia Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka, alisema ya kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids ameamua kuachana klabu hiyo. Fadlu analalamika mazingira ya kazi ni kama ana hofu ya usalama, kitu ambacho ameshindwa kuweka wazi moja kwa moja. Viongozi wa Simba wamejitahidi kumbembeleza abadilishe msimamo wake huo, lakini amekataa katakata. Rais wa heshima wa klabu Mo Dewji Mo amemaliza mbinu za kumtongoza Fadlu ikiwemo kumwongeza mshahara wake. Mo amemtaka Fadlu aseme anataka aongezewe kiasi gani, open check, lakini Fadlu anasema ameshafanya maamuzi ya kuondoka na arudi nyuma. Viongozi wa Simba wamemwachia yeye Fadlu ndiyo aamue kama ni kuvunja mkataba basi avunje na aje autangazie umma kwamba ameamua kuondoka klabuni hapo. Mwanzo Fadlu alitaka wafikie makubaliano ya pande zote mbili, Simba wamekataa hilo, wanajiondoa Kuonekana wamemfukuza, ili hali ukweli ni kwamba yeye anataka kuondoka. Inasemekana klabu ya nyumbani kwao Afrika Kusini ya Kaizer Chiefs ndio imempagawisha baada ya kumpa ofa kubwa ya mshahara wa dola za Kimarekani 80,000. Pia Raja Casablanca imo kwenye mbio za kumrejesha kocha huyo ambaye kabla ya kuja Simba alikuwa huko, yuko na timu Francistown, lakini amefanya maamuzi ya kuondoka na alitaka hata huko Francistown asiende, aishie Gaborone tu. Unaona bana, ameandika mchambuzi wa soka Jemedari Said kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweza kuelezea kile ambacho kimeendelea kwa sasa. Sasa mengine yamekuja kuibuka kwenye hapa nazungumzia kwenye issue ya hiyo hiyo ya kocha ambapo Ibrahim Masud Maestro, mchambuzi huyo amekuja kuibua mengine zaidi ambayo yapo kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo inaelezwa kwamba kocha wa Simba Fadlu hataki kukaa kwenye benchi leo, na ili akae basi klabu ikubali kumwachia aondoke bila kulipa mishahara miezi mitatu, maana ndio utaratibu wa kimkataba, maana klabu haijavunja bali yeye. Lakini pia kocha Fadlu aamini vipigo vya Yanga vinatokana na sababu za kiufundi, bali ni kutokana na kuwa wachezaji aliowataka wameenda kwa mpinzani ambao ni Yanga. Huku pia anaumizwa na miundombinu ya uwanja wa mazoezi wa Simba, hivyo kocha Fadlu kwa sasa anataka kuondoka na walipofikia na Simba sio pazuri hata kidogo. Unaona bana, akiweza kuliweka bayana. Kwa hiyo mambo yanaonekana kuwa ni mazito kwelikweli kwa sasa kati ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba pamoja na kocha wao. Na kibaya zaidi, ama tunaweza kusema ni kitu ambacho kitafanya pengine Simba Sport Club huenda wakapitia msimu mgumu, ni kutokana na walivyofanya usajili wao. Ikumbukwe kwamba usajili huu ukiutizama ulikuwa ni kwa ajili ya mlengo wa kocha Fadlu Davids. Watizame wachezaji ambao wamewaleta kina Lucien Delorme, watizame watu kama kina Neo Maema, wote ni kutoka pale Afrika Kusini ambao aliwahi kufanya nao kazi miaka ya nyuma. Kwa hiyo anajua namna gani ambavyo yeye angekwenda kuwatumia, lakini kutangaza kwake kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya Simba ni kama vile analeta anguko lingine kwa kocha mpya. Kocha mpya atakapokuja, pengine kuna wachezaji baadhi atawaona kama hawaendani na mifumo yake, na baadaye sasa na kocha huyo naye atataka kuingia sokoni kwenda kufanya usajili katika kipindi cha dirisha dogo, na sasa hapo ndipo ambapo unaweza ukaona namna gani ambavyo issue itakavyokwenda kuwa ngumu kwa wachezaji pamoja na viongozi, namna ambavyo watakavyoamua kuweza kuifanya timu iendelee kuwa kwenye ushindani, ijapokuwa bado mpaka sasa muafaka haujafikiwa. Kocha Fadlu Davids inavyoelezwa ni kwamba hataki kusikia lolote, yani wewe njoo na maneno, lakini msimamo wake uko pale pale, anahitaji kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito kwelikweli kwa upande wa Simba Sport Club. Tunachosubiri kwa sasa ni kuweza kuona namna gani ambavyo kile kitakachokwenda kufanyika na kuona namna gani ambavyo haya mambo yatakavyokwenda kuisha. Tusubiri kuweza kuona sakata hili litafika mwisho wapi kutokana na haya ambayo yanaendelea. Ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.